Tunapanda miti Kawe, panda. Tunapanda miti Kawe mwananchi, kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi Yanga Day Ijumaa hii. Baada ya Young Africans inaendelea na ratiba yake, na leo ni kupanda miti hapa Kawe. Shughuli nzima ya kupanda miti na kutunza mazingira, kufanya usafi inaendelea kuhakikisha kwamba wiki ya mwananchi inakuwa baraka kwa kila mwananchi, kila Mtanzania na kila mwananchi duniani kote. Leo tupo Kawe na kama unavyosikia hapa, tunapanda miti Kawe, tunapanda miti Kawe. Kata tiketi yako tukutane Yanga Day.
Ni wapinzani. Kama kweli unajikubali, tukutane uwanjani.
Asante. Kwa jina naitwa Husna Nondo, ni mtendaji wa kata hii ya Kawe. Nichukue nafasi hii kuwashukuru GSM Foundation, lakini kwa kushirikiana na Young Africa kwa kuja kata yetu ya Kawe na kuweza kushirikiana na sisi katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo leo tumeweza kufanya usafi mkubwa ndani ya soko letu la kata ya Kawe, lakini hatukuishia tu kufanya usafi, lakini tumeendelea na kupanda miti. Kwa hiyo wametuletea miti zaidi ya 150, lakini sambamba na hilo wameona vifaa vya usafi waweze kutuachia ili tuweze kufanya mwendelezo wa swala zima la usafi kuelekea kilele cha siku ya wananchi. Tuombe dua, inshallah tutakuwa pamoja katika siku hiyo pia uwanjani.
Kwa kweli tuliwaita mashabiki, wanachama pamoja na jamii ambayo inazunguka eneo la kata ya Kawe kwa ajili ya kushiriki na sisi pamoja katika tukio la kupanda miti, lakini pia kusafisha mazingira ya eneo la soko la Kawe pamoja na maeneo jirani ikiwemo hospitali pamoja na mashuleni. Tunaendelea na hili zoezi ikiwa ni moja ya activity ambazo zimepangwa katika wiki ya mwananchi, na tukitoka hapa kesho tena tutakuwa tuna tukio lingine pale Muhimbili la kugawa vifaa vya matibabu kwa ajili ya wagonjwa na wahitaji mbalimbali. Kwa hiyo yote hii ni katika shamra shamra tu za kukamilisha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wazidi kujumuika kila tunapokuwa tuna tukio letu, waitikie, kwa sababu ambao wanufaika sio ile eneo tu, lakini ni jamii ya Watanzania kwa ujumla.
Tunawashukuru uongozi wa kata ya hapa Kawe, kuanzia mtendaji wa kata pamoja na wasaidizi wake wote, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wanachama wetu wa tawi la hapa Kawe, wapenzi na washabiki waliojumuika nasi pamoja na vikundi mbalimbali ikiwepo kikundi cha Nyuki kujitokeza katika zoezi hili muhimu sana kwenye wiki yetu muhimu ambayo ni sehemu ya sisi kurudisha kwa jamii kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi siku ya tarehe 12, ambapo Young Africans tunakwenda kuwa na tamasha bora kabisa, tamasha lenye thamani ya bilioni 100 kwa mara ya kwanza litaonekana ndani ya Afrika. Ni sehemu yetu kurudisha katika jamii kwa shughuli mbalimbali, na leo ilikuwa ni siku maalum hapa Kawe asubuhi hii kushiriki zoezi la upandaji wa miti, na nashukuru Mungu mimi na mimi nimepata mti wa jina langu, na kwa sababu sikai mbali na haya maeneo nitahakikisha mti huu unakuwa na unakuwa kumbukumbu ya kuhakikisha kwamba wiki ya mwananchi 2025 niliweza kufika Kawe na nilipanda mti huo. Mwanachama mpenzi wa Young Africans, mpaka sasa hivi una tiketi, vituo viko wazi masaa 24. Tunavyo vituo maeneo mbalimbali, lakini vile vile tumekuja na utaratibu maalum wa kuwaelekeza wanachama wetu kadi zao za wanachama, pia wana uwezo wa kununua tiketi zao. Ijumaa hii kwa namna tamasha litakavyokuwa kubwa na zuri, hakutakuwa na nafasi ya kupanga foleni, utakuwa unachelewa mwananchi. Kata tiketi yako sasa, tukutane Mwananchi Day tarehe 12 katika kilele cha ufunguzi wa pazia letu, na ni siku yetu ya kufurahi. Yanga bingwa.